Achana na hayo. Nimeshaolewa mara ya pili sasa nikaachika kwa ajili ya mtoto.
Mnaopotosha watu,
Kwa hiyo kaka, nilikuwa naomba unisaidie, naumia sana.
wadanganya wengi.
Ninaelewa Mungu wangu ninayemtumikia ni mkubwa zaidi ya kile kinachokusumbua.
Ole wenu nyinyi manabii
Ana nguvu zaidi ya mateso unayopitia. Mungu wangu hakuwahi kudhalilishwa hata mara moja.
wa uongo, mnaopotosha watu, kuwadanganya wengi.
Na mimi kusafiri kuja hapa, nimekuja kufungua vifungo vile vilivyofungwa na shetani.
Unajifanya ni mchungaji,
Umeteseka sana. Labda nikueleze kwa dakika chache ambazo nimekushika mkono wangu kichwani, ni sawa naendelea kupata mawasiliano taratibu kupitia kwenye kichwa chako.
wewe unawateka watoto wa kike,
Umesumbuka sana, umeumizwa sana.
unajifanya ni mchungaji,
Ninaona mme wako wa kwanza aliyekuoa, mama yake hakupenda kabisa.
wewe unawateka watoto wa kike.
Na kila ulipokuwa unabeba ujauzito, mama yako wale watoto amekuwa akiwatafuna na kuwasaga wasaga.
Utajibu nini kwa Mungu?
Pole sana.
Utajibu nini siku za mwisho?
Wakati anawasaga, naona kizazi chako kilikuwa kinaumia sana, unatokwa damu nyingi sana.
Utajibu nini kwa Bwana? Wewe
Pole sana. Lakini kwa sababu tuliwahi kukujua kwamba unatamani kuja kwetu, tumekuwa tukikupigania vita vya chini chini kuhakikisha tunakulinda mpaka pale ambapo utajitoa kuja kwetu.
utajibu nini kwa Mungu? Utajibu nini siku za mwisho? Utajibu nini kwa Bwana? Wewe
Sasa matatizo yako yanakwenda kufika mwisho.
siku ya jehanamu atakuja malaika
Matatizo yako yanakwenda kuisha. Japo namuona mama mkwe wako huyo anacheza na wewe kwa kiasi kikubwa sana, lakini sasa anakwenda kumfunga, na ukitoka hapa atakuheshimu.
wake Mungu, atasema na wewe siku ya jehanamu. Atakuja malaika
Na kwenda kukupaka mafuta yenye upako, mafuta yenye uzima, mafuta ambayo ni kiboko ya matatizo.
wake Mungu, atasema na wewe.
Na Mungu wangu ninayemtumikia atakwenda kukubariki.
Ulifanya nini duniani?
Usilie tena.
Ulifanya nini kwa watu wale wasio na hatia, unawatendea vibaya?
Busu.
Ulifanya nini kwa Mungu? Ulifanya nini kwa watu wale wasio na hatia, na kuwadanganya wengi?
Mungu wangu ninayekutumikia kwa nguvu zote, hata siku moja hukuwahi kuniaibisha. Shusha kitoto, tengeneza mazingira mengine kabisa ya tofauti, ili mtu huyu aliyekuja kwako aweze kukuamini daima na milele. Na wewe unafanya hata siku moja haukuwahi kuaibika. Asante kwa maana najua unakwenda kubadilisha na kufanya kitu. Amen. Amka uondoke.